Jana kuletea kutoka katika chuo hiki cha hapa maeneo ya Iguhi cha kimatibabu ama KMTC, ambapo kura za mashinani zile ambazo zinajulikana kama grassroots bado hatujapata mwelekeo kamili wapo kura hizo zinaendelea ama la, manake maafisa wa polisi ama wanahabari tungali tumeketi huku nje tu tunasubiria labda iwapo tutakuwa tunapata picha kamili tu ya labda kipi ambacho kitakuwa kinajiri. Pia tutakuwa tunakuletea picha tu labda iwapo kutakuwa na kuafikiana labda kipi ambacho watakuwa wamezungumzia, manake hadi sasa hivi vile tunakupatia picha hino tumo tu hapa mahali ambapo kura hizi zinaandaliwa katika ukumbi huu ambapo maafisa polisi wamefika kiasi cha haja kuhakikisha kwamba doria imelindwa. Kumbuka kura hizi ziliahirishwa majuma mawili yaliyopita, tangia kutokwa ama kutokea zile vurumai ambazo zilitokea, na hivyo basi kura za hazikupiga kihalali. Kwa hivyo hii ni picha jinsi mambo yalivyo. Maafisa wa polisi wameshika doria kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa katika ukumbi uno, na wafuasi wa wale ambao ni waniaji nyadhifa mbalimbali wameweza fika hapa. Ukumbuke hiki ni kinyang'anyiro baina ya Gavana Fernandes Barasa ambaye ni mwenyekiti, kaimu mwenyekiti kwa chama cha ODM na mbunge wa Lugari Mwami Nabii Daraja Nabwera, huku viongozi kadhaa wakionekana kuunga mkono kuchaguliwa kwa Nabii Nabwera na viongozi wengine, pia wafuasi wengine wakiona kuunga mkono Gavana Fernandes Barasa, jambo hadi sasa hivi kura hapa hatujajua kile ambacho labda iwapo wameafikiana, manake ukitazamia tu katika picha yako ni kwamba jinsi mambo yalivyo, vile hali ilivyo. Pia sisi tunasubiria tu nje, maafisa wa polisi wapo. Ukiangalia ile jumba ambalo liko kwa umbali kule, huko ndio kunafanyikia zoezi hili ambalo maafisa wa polisi wamezuia wanahabari kufika katika eneo hilo. Kwa hivyo hatuwezi jua labda ni kipi ambacho kinajiri kule, manake kule kumeruhusiwa tu wale ambao tunaita delegates ama wale ambao ni wafuasi wanachama wa chama cha ODM ambao wanafaa kupiga kura hizi. Na hapa magari ya polisi imefika kiasi cha haja, makarandinga ya polisi yamefika kiasi cha haja. Doria ipo, doria ipo. Hatujui mfumo upi ambao labda watakuwa wanakubaliana kuhusiana na kura za leo, manake ukumbuke mfumo ambao uliafikiana ambao huwa kuafikiana juma jana ama majuma mawili yaliyopita ni ile ambapo mfumo wa consensus wa maelewano ama mfumo wa mlolongo ama kupiga kura kwa kupanga foleni ama kuinua line ama kuinua mkono, jambo ambalo hadi sasa hivi tunapozungumza na wewe mpenzi mtazamaji ni kwamba hatujajua hatima Tutakuwa tunaletea picha hizi na vilevile tutakuwa tunapatia picha kamili wakati tu ambapo labda uamuzi utakuwa unafanywa hapa. Wamefika hapa wajumbe zaidi ya tano ama wajumbe zaidi ya sita kutoka kaunti ya Kakamega. Umemwona mbunge wa Khwisero Mwami Christopher Aseka, umemwona mbunge wa eneo bunge ya Ikolomani Bernard Masaka Shinala na wabunge wengine sawia na Governor Fernandes Barasa iko hapa. Wale ni baadhi tu ya wafuasi ama wanaounga mkono Gavana Fernandes Barasa katika kinyang'anyiro hiki ambacho kina ukinzani ama kinashuhudia ukinzani mkubwa sana. Kwa hivyo usicheze mbali, mimi kazi yangu ni kupatia tu picha, taswira jinsi mambo yalivyo kutoka katika chuo hiki cha matibabu cha Iguhi ama Iguhi KMTC inayopatikana katika eneo bunge la Ikolomani, ambapo nitakuwa nakupatia picha kamili. Kwa hivyo usicheze mbali mpenzi mtazamaji, hali ilivyo, maafisa wa polisi wamefika kiasi cha haja, zaidi ya makarandinga ama magari ya maafisa wa polisi zaidi ya 10 yako hapa kuhakikisha kwamba usalama uko wa kutosha. Nimemwona hapa mkuu wa maafisa wa polisi ukanda wa magharibi ama Western Region Mahmud yuko hapa. Wako hapa viongozi wengine, viongozi wa maafisa wa ujasusi ama DCI wako hapa, viongozi wa maafisa wa upelelezi wako hapa, vitengo vya nimeona maafisa wa GSU pia wako hapa. Kwa hivyo kila kitu kiko hapa, usalama umejaribu kuimarishwa. Kwa hivyo nitakuwa tunakupa picha, taswira kamili jinsi mambo yalivyo wakati tunapoendelea kusonga. Nitakuwa nakupatia taswira kamili tu, ila tu hapa ndio kumeweka kizuizi ama ile bari ya kuwazuia wale wafuasi wa mirengo zote mbili kupenyeza kupita mahali hapa. Kwa hivyo wote wanasubiria tu labda uamuzi ama yale maafikiano ambayo yatakuwa yanatoka katika mle ndani ambapo kila mtu anasubiria tu. Pia sisi tunasubiria kujua labda ni kipi ambacho labda kitakuwa kina picha ambayo tutakuwa tunapata labda kutoka ule upande mwingine. Pia sisi tutakuwa tunasubiria tu ili tukupatie picha kamili kutoka katika uwanja ama katika taasisi hino.